Sayansi. Utamwona ni Alfred Wegener, nadhani mwaka 1965 akasema maelezo, asema kwamba ulimwengu ulikuwa ni kitu kimoja. The universe was concentrated into a single mass. This mass exploded and separated due to high temperature and pressure. Sasa angalia haya maelezo, alafu nikupe maelezo yanayozungumza Ibn Kathir. Huyu ni mwaka 1960 anazungumza maneno haya, lakini hata kama yangezungumzwa mwaka 1930 ambapo ndio dhana hii inaanza kujulikana, Georges Lemaitre anaanza kuitoa katika ulimwengu na kina Edwin Hubble na kadhalika na kadhalika, lakini bado ukimsoma Ibn Kathir katika tafsiri zake na tafsiri za aina mbalimbali utaona jambo la ajabu. Yeye anasema ulimwengu ulikuwa umekusanywa kwenye kitu kimoja ambacho kimeshikamana sana, concentrated single mass. Hii nasisitiza hapa kwa maana sasa hii concentrated single mass, rejea tu Quran 21 aya 30, awalam yara alladhina kafaru, Quran anasema hivi hawajajua, hawajakuwa na yakini Manake ile ni yara, kwa maana ni katika faalu yakini, hawajakuwa na yakini, hawajajua hao ambao wamekufuru anna samawati wal arda kanata ratqa. Hili neno ratqa ni nini? Kwamba mbingu na ardhi ilikuwa ni ratqi. Ratqi sasa nini? Ni shay'un multahimun ba'dhuhu fawqa ba'd, kitu ambacho kimeshikamana, concentrated single mass. Sasa huyu Alfred Wegener huyu amekopi kama ilivyo neno ratqi akaliwekea concentrated single mass, na ratqi ni concentrated single mass, shay'un multahim ba'dhuhu fawqa ba'd. Lakini Qur'an fafataknahuma, kisha tukazitenganisha mbingu hii na ardhi. Lakini angalia neno lilitumika ni fatak. Fatak ni explosive separation, ni kwamba ni ule mtawanyiko ambao unaambatana na mlipuko. Sasa ukimsoma Ibn Kathiri na huyu Alfred Wegener, au tuseme na huyu mwanzilishi Georges Lemaitre mwaka 1931, mwangalie tu huyu Ibn Kathiri mmoja katika wanazuoni wa Kiislamu namna alivyozungumza science wakati ana tafsiri aya hii. Huyu Ibn Kathir kazaliwa katika miladia, ili tuende sambamba na hii miaka ya kina Alfred Wegener, tusiweke miaka ya hijiria. Katika mwaka wa miladia, yani anno domino, baada ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, miaka ambayo tunaita miaka ya kizungu, kazaliwa mwaka 1301. 1301 ni karne ya pili. Huyu anazaliwa karne ya 20, anayegundua kwamba dunia ilikuwa kitu kimoja, Big Bang. Huyu anaizungumza karne ya pili, 1300 na karne ya 12, 1301 anazaliwa, anakufa 1371, bado karne ya 12. Huyu Georges Lemaitre anazungumza haya karne ya ngapi? Ya 20. Sasa Ibn Kathiri anasemaje alipotafsiri aya hiyo? Itazame tu katika tafsiri ya Ibn Kathiri hiyo 21:30. Kana jami'an wahida mutalasiqan mutarakiman fi ibtida'i al-amri fafataka hadhihi min hadhihi faja'ala sab'a samawati faja'ala sab'a samawati wa ardhina sab'a, kwamba ilikuwa ni kusanyo moja, unaona. Lakini hilo kusanyo moja lina sifa gani? Mutalasiqan, lenye kushikamana sana, Mutarakiman, lenye kunatana, kugandamana. Fi ibtida'il amri, katika mwanzo wa jambo la kuumbwa hii dunia. Akatenganisha hili na fafataka hadhihi min hadhihi, akaseparate this from this, kwamba pande la ulimwengu, pande la dunia. Fajaala sab'a samawati, akaweka mbingu saba na ardhi saba. Sasa hii ndio dunia. Lakini mtazamo kama ukisema kwamba swali lilouliza, huyu ni mmoja katika maelfu ya wataalamu wanawazuoni ambao ndo marejeo yetu hivi sasa, marejeo yetu aliyozungumza dhana ya kisayansi kama inavyozungumzwa vile vile katika sayansi. Lakini sisi Waislamu nikuambie jambo kwamba tuna haki ya kusema kwamba hawa na sayansi wamekopi tu kutoka kwenye Uislamu. Kwa nini tuna haki hiyo? Kwa sababu Uislamu umetangulia miaka mingi, karne nyingi sana kuyasema haya, alafu wale wanakuja kuyasema yale yale kama alivyosema na Uislamu. Sema basi wamekopi. Tuna haki hiyo tuna haki hiyo kwa sababu kwamba sayansi hii na taaluma hizi, na sio kila dhana ya sayansi ni sahihi. Hiyo kwanza tuwe makini, sio kila dhana ya sayansi ni sahihi. Hilo la kwanza. La pili, ni haramu kuthibitisha Qur'an kwa kutumia sayansi. Ni haramu, ni haramu kuthibitisha Qur'an kwa kutumia sayansi. Kwa nini? Kwanza, kwa nini kila dhana ya sayansi sio sahihi? Kwa sababu sisi tuna mwongozo. Mwongozo ni Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad ndio zinatengeneza ijmaa iliyokuwa sahihi. Na ijmaa ni mapatano ya wanazuoni yaliyokuwa sahihi. Sasa hapo tunasema kwamba kitakachowafikiana, kama alivyosema mwenye Hidayatul Atfal kwamba yalikuwemo kwenye Zaburi na Taurati na Injili yakiwafikiana na Qur'an, hayo ni ya kweli. Sasa hata sayansi tunachukua zile ambazo zimewafikiana na hadithi na iliyowafikiana na Qur'an. Ziko dhana nyingi ambazo sio za kweli katika sayansi na hatuwezi kuzichukua kama mwongozo wa Uislamu, ni makosa, mpaka zikiwafikiana na Qur'an, zikiwafikiana na hadithi, tunasema hapo ndo wameshafikia mwisho wa ugunduzi wao, hawagundui tena. Kwa hiyo pia kulikuwa na mashaka wakati tunazizungumza wakati mwingine hizi darasa za sayansi kwamba je, hii sayansi inabadilika badilika, ikibadilika alafu ikakuta kwamba haya hizi za sayansi
Labda kama haya inawezekana baadaye wanasayansi wakaenda mbele zaidi, wakaja wakagundua vitu vikubwa zaidi, alafu Qur'ani ikaonekana kama ime.
Kwanza nikuambie kabisa kwamba kilichogunduliwa katika sayansi kikawafikiana na hadithi, kikawafikiana na Qur'ani, hapo ndio mwisho wa ugunduzi. Ambacho hakijawafikiana na Qur'an, hakijawafikiana na sayansi, hakijafika mwisho wa ugunduzi.
Sheikh, ziko sababu za kushuka kwa aya na pia ziko sababu hata za